So this is the Kenya Limited, kampuni UDA. Unaona pale wako, hao ndio sasa wanatawala Kenya, hao ndio sasa wana colonize Kenya, hao ndio sasa Wakikuyu na Wakale wana colonize Wajaluo, wana colonize Waluhya, wana colonize Mijikenda, wana colonize Turkana, wana colonize Masai, wana colonize Somalia, wana colonize Kisii, wana colonize Wakamba, wana colonize kila mtu ambao iko ndani ya Kenya, kabila yote tuna colonize na limited. Hii inaitwa UDA Limited. UDA ni, Limited ni Kikuyu na Wakale. Sasa angalia hiyo blue yote ni kabila zingine, hii ya yellow ni hizo kabila mbili peke yake. Hao ndio wanaongoza Kenya na hao ndio walishinda election. Walituambia wakiungana wawili wako na 10 million votes strong ambao wanashinda nao nyinyi. Nyinyi hata ukiungana wangapi huwezi tokea 10 million vote, na ndio hiyo hiyo blue zote ni watu walipiga kura kwa Azimio na wanaongozwa na hiyo yellow unaona hapo. So hebu niambie nyinyi kama Kenya hapa si kampuni ni nini? Kwa sababu gani? Polisi, jeshi wameweka kabila zao. Kwa sababu gani? Nyinyi wanakumadharau, lakini tax zenyu wanapenda, lakini kwa maendeleo au kuweka nyinyi kwa serikali wanawaletea mambo nyingi. Mara wanasema nyinyi hujakatwa, mara wanasema nyinyi uko na mboro, mara wanasema nyinyi hujafanywa circumcision, wanasema nyinyi hujatayarishwa, vitu kama hizo wanaleta. So wanakuambia akili ngozangi ni mboro umekatwa ndo naongoza. Na tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hivi hizo mboro zao wamekatwa, wameongoza nini? Kenya wako wapi na wao wako wapi? So hizo ndio propaganda wanatumia na hizo ndio propaganda Kenya wanaingia. So Raila, kitu mzuri umepata, Raila ni muoga. Kama Raila ingekuwa muoga, hiyo jinga ya kuiba kura ingeisha. Kama Raila ingekuwa muoga, hiyo jinga yake ya kulia ameibiwa ingekuwa maisha. Kama Raila si muoga, hiyo jinga yake kukaa nje mara tano kuchukua president ingeisha. Kama Raila asingekuwa muoga, sisi kama Wajaka wote wangekuwa wameshatoka Kenya. Kama Raila angekuwa muoga, ujinga ingeisha sana Kenya. So country tunataka tugawe hivi, wapendwa sipende, tunataka tugawe country hivi, wabaki na Somalia, wabaki na Kikuyu, wabaki na Wakale wengine pale. Kama wataki, mimi naombea Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Hapa ndani kusema unagawa Kenya, kuna wanafiki ambao hawataungana na wewe. Kuna watu ambao hawataungana na wewe. Kama Kikuyu hawezi ungana na wewe kugawa Kenya, kama Wakamba hawezi ungana na wewe kugawa Kenya. Coast sijui. Western 50-50, lakini watu wako wako ready. Nyanza wako wengi, Kisii sijui pia ni 50-50, lakini Nyanza kama Wajaka hawa wako na wengi, hawako na wewe 100%. Hata wewe ndo unawawesia time, hata wewe ndo unachelewa time, hata wewe ndo unasheleki kupiga firimbi, wewe mwenyewe ndo unachelewa kupiga firimbi, wewe mwenyewe ndo unachelewa kupiga on, wewe ndo mwenyewe unasahau kupiga alert, wewe mwenyewe ndo unasahau kusema ready go set a go, wewe ndo mwenyewe ndo unasahau. Tunangoja.